للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Inna Allaha tayyibun la yaqbalu.
Illa tayyib.
Hata kwenye udhiya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqrinaini, yani amechinja kondoo wawili wazuri, yani wamenenepa, wamependeza, ndio malih, ni kitu kizuri.
Mm. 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 Mm.
Sasa wale wanyama wabaki na uzuri wake vile vile, ushaona bwana, ndio katika mambo ambayo pale watu wasilishe.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Na hii kama ulivyosema kwamba wasiwakusudie pia kwa ubaya, maana iko ahadi ilikuwa watu wakija mahujaji kazi yao ni kuwavizia. Sasa hii aya utaikuta imesemwa wakati huo, lakini ni muujiza kwa kweli kwamba aya hii bado inakataza, walikuwa wanakusudia kwa ubaya tu.
Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika mfululizo wa kipindi cha Albayinat, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, ambacho kimesheheni afkar za ulama katika kukiangalia na tadabburi ya aya za Qur'an Al-Karim. Na kipindi hichi kinaendeshwa na idadi ya mashekhe ambao ni mashekhe wabobezi katika elimu ya sheria, nikiwa na Shekhe Ali Zuberi pamoja na Shekhe Ali Nasr pamoja mimi ndugu yako ambaye naendesha kipindi hichi Sheikh Salim Qahtani. Kipindi chetu hichi leo tukianza kwenye aya ya 3 min suratul Maida, nayo ni kuzungumzia idadi ya wanyama ambao wameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na baadhi ya maeneo mengine ya hizi aya tuweza kuchukua, kuzidondoa na kuziangalia hikam mbalimbali. Katika baadhi ya maneno ambayo yametajwa na ulama, mojawapo Imamu Qurtubi na wengineo, nasema ndani ya hii sura kuna aya karibu au kuna hukumu karibu zaidi ya 10 na ambazo zimekuja katika sura hii peke yake, hazipo katika sura nyingine za Qur'ani, kama vile tunakuta kwamba almunkhaniqa na almawqudha almutaraddiya wanatiha, yani hukumu ya wanyama namna hii, hawa wamekuja peke yake ndani ya hii sura. Ndio tukasema kwamba sura hii imebeba hukumu nyingi mno, bali ulama tafsiri wanasema kwamba katika sura ambayo imebeba hukumu nyingi, inawezekana sura hii inashindwa na Suratul Baqara peke yake, lakini imesheheni ahkami nyingi mno, na nyingine hakuna isipokuwa katika Suratul Maida kama tutakavyoona. Mojawapo tutaanza kupita katika baadhi ya hukumu mpya ambazo kwenye Qur'ani nzima huwezi kuzikuta isipokuwa hapa, aina za wanyama ambao wameweza kuharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote naomba nipeleke maiki kwa shekhe wangu Shekhe Ali Zuberi aweze kutuanzia hapa, hurrimat alaikum almaita. Naam Shekhe.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu wasikilizaji, watazamaji katika TV yetu, TV Afrika Swahili, nataka niwarudishe kidogo ule mnasaba mpaka zimekuja hizi aya zinazosema hurrimat alaikumul maita waddam walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha wama akala samu illa ma dhakkaytum wa an tastaqsimu bil azlam Dhalikum fisq alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithm fa inna Allaha ghafurur rahim.
Naam. Naam. Fa inna Allah. Naam.
Kwa sababu kwenye sura hii Allah subhanahu wa ta'ala asema hurrimat alaykum uhillat lakum bahimatul an'am.
Illa ma yutla.
Naam, mmehalalishiwa nyama hoa.
Naam.
Hawa nyama hoa yani nyama ambao yani ni hewallah, wanakubali kuishi na wanadamu. Sasa Allah akatanabaisha sema, akasema illa ma yutla alaikum, isipokuwa yale ambayo mtasomewa kuwa ni haramu, basi haya muyazingatie.
Alaikum.
Sasa moja katika ambayo yametajwa ni munasaba baada ya kutaja hizi uadilifu na kwamba kuna wanyama ambao mtakuwa msiwafanyie uadui, msiwanyoe, muweke ile shahairi la, yani zile alama za Allah za kutukuzwa zifanywe. Sasa Allah ameanza anataja vile ambavyo ni haramu. Huu ni mnasaba mkubwa sana kwamba sasa katika haramu, baada ya kutaja ile halali na mawani ambayo wakati gani anakuwa halali na si halali, yani vile vizuizi, sasa ataja vilivyokuwa haramu.
Sawa sawa. Kupata.
Sasa si wanyama tu, hata ambacho si nyama, lakini rimat alaikumul maita, ameharamishwa kwenu nyinyi yule aliyekufa mwenyewe bila kuchinjwa uchinjaji wa kisheria, yani mata hatfa anfiha duna dhakatin shar'iyya, huyu ni haramu. Nyama mfu katika lugha ya Kiswahili, kula nyamafu au nyama mfu ni haramu. Hicho ni kwanza, hurimat alaikumul maita.
Naam.
Vile vile wadamu, kuna watu wanakula damu, wanaitengeneza kama kastadi, wanakula na vitunguu na malimao, pandishe mori, kuona kwamba ni halali. Haya mambo haya yote ni mambo hayamo ndani ya dini ya Uislamu, mambo ya kijahili ya jahilia. Wadamu wa lahmul khinzir, sasa hivi amebadilishwa jina, yani nyama ya nguruwe inaitwa kitimoto. Vitabu vyote vya zamani vilivyoshuka kutoka kwa Allah kwenye dini hii ambayo ni ya Uislamu, dini moja hii ambayo ndio dini ya mitume, basi vimeharamisha nguruwe, vimeharamisha damu, wadamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichochinjwa lakini si kwa ajili ya Allah. Hata mtu aseme bismillah, umechinjia jini, umechinjia mzimu, umechinjia nini, pia kikichinjiwa kwa makusudia kama hayo pia ni haramu. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aya, wama dhubiha ala nusub, na kilichochinjwa kwenye mizimu pia ni haramu. Wama uhilla lighairi llahi bi walmunkhaniqa, yule aliyesongolewa shingo, tunasema kufyongonyoa au kumng'ua kwa kutumia.
Kufyongonyoa.
Kuna watu wengine vijidege vidogo, kina usigi, kina vichozi, kina nini, hana kisu, atumia kucha akamteka alafu akammaliza.
Almunkhaniqa.
Ndo almunkhaniqa. Alkhanq maana yake ni kunyonga. Walmunkhaniqa, yule aliyonyongwa. Walmauqudha,
Kuna labda huyu mathalan, kuna baadhi ya wawindaji, na ni mudakhala mfupi, wawindaji aweza kuwa mtu ameweka mtego wa nyavu ukamnyonga.
ukamnyonga pia ni haramu. Walmauqudha, alipigwa rungu mpaka damu ikavivia ndani, haikutoka, kwa sababu katika sheria ya mnyama aliye halali kuna kitu cha akida na kitu cha utendaji wa kuwinda. Ma anhara dam wa dhukira smullahi alayhi fakul, kile ambacho kimepigiwa mnyama damu ikaruka ikatajwa jina la Allah kiliwe. Lakini rungu, hata kama umemuua kwa rungu, lakini rungu linafanya damu inavivia ndani, ambayo kwa sasa hivi kwa elimu iliyokuja ya sayansi na nini, ni kwamba damu ikivivia ndani kama haitoki inatengeneza bakteria ambayo ni sumu. Sasa utakuta hii sheria ya Kiislamu haisemi uongo, hasema walmauqudha walmutaraddia, aliyekufa kwa kudidimia au kwa kutupwa kutoka juu au ameingia ndani ya maji akazama. Walmutaraddia wanatiha, na yule ambaye amekufa kwa sababu wote wana pembe au mwingine ana pembe mwingine hana, wakapigana mpaka mmoja akafa, yule hafai kuliwa. Kisha Katika aya zinazofuata,
Wa akala sabu.
Wanatiha makala sab.
wama akala sabu, na yule ambaye amekusudiwa na mnyama muwindaji. Kwa mfano, umekwenda kuta mnyama simba tayari ashamrarua, anamla akafa kwa ajili lile, kwa sababu kuna sheria ya uwindaji. Sheria ya uwindaji lazima iwe kuna maksad na hadafu na nia na ismullah. Kwa mfano, mnyama yule ndio unayemkusudia, ukampiga na kitu ambacho ni mshare, mkuki, kikamtoboa, lakini katika kufa kwake awe ametobolewa na ule mkuki, asiwe amekufa akaenda kufa amezaa ndani ya maji, kwa sababu haitajulikana ulomuua ni mkuki au maji. Si nafikiri hii ni sehemu ya msingi katika uwindaji. Sasa kitu hiki ambacho kimekufa namna hii ni haramu kuliwa, au ametupwa kutoka sehemu ya juu akafa, pia ndio mutaradia. Wanatiha, waliopigana, wama akala sabu, na yule mnyama
Sheikh, kabla samahani, kabla hatujaingia huyu, kuna baadhi ya wanyama inawezekana labda alianguka ikawa hajafa, lakini yuko taabani sana, labda amebaki tu apeleka macho hivi, na mwingine labda ameminywa pumzi baada ya kuachiwa,
Apaparika.
hapa pale, ndio hivyo. Huyu tukimchinja pale si halali kuliwa?
Huyu tukimchinja ma khilafi ya ulama katika madhahibu ya ulama, lakini madhhabu ya Alhanabila yasema hata kama apiga mkia, maadamu ile sehemu ya uhai ipo na halafu akachinja, basi anaweza akaliwa mnyama huyo, kwa sababu angalau ukimchinja damu itaruka katika hizi wajidaini au alwatin.
Maana asante, asante, asante. Ipo. Mashallah. Damu itaruka. Mari walideni.
Vivyo hivyo aliona kideri, tuogopa tu asije kuwa na maradhi tu mengine, lakini ana kideri hayuko vizuri, ukimchinja hata kama hana nguvu ya kutoa damu, maadamu umemchinja analiwa.
Na hata katika Sheikh Islam bin Taymiyyah rahimahullah alipokuja katika masala, asema si masala ya kutikisa mkia au kutikisa macho, asema ile damu ikitoka ikiwa ni nyekundu na bado ya choma, maana ni dalili ya kwamba yeye ameenda mbali zaidi ya uhai.
Bado ana sehemu ya uhai.
Na nuasili Sheikh.
Halafu asema Allah kitu ambacho sasa hivi vyote vilivyotajwa ni haramu, akafanya istithna, akavua illa ma dhakkaitum, ila kile ambacho mmekichinja uchinjaji wa sheria, na aliyechinja anastahiki kuchinja, sio aliyechinja ni mushriki. Ikiwa aliyechinja ni mushriki, hata kama asema bismillah, kile hakiliwi, sharti awe na dini.
Naam.
Kisha Allah akaeleza, akarudi tena vitu ambavyo ni haramu, akasema hivi, wama dhubiha ala nusub, kilichochinjwa kwenye mizimu pia ni haramu. Kuna watu wengine wana mafingo, fingo pia ni mzimu.
Naam.
Fingo ambalo umefinga nyumba ni mzimu. Sasa kama una ada kwamba ukifika wajifanya soma maulidi, kumbe wachinjia fingo lako manyama haya yote haya ni haramu. Wama dhubiha ala nusub. Pia katika haramu, wa an tastaksimu bil azlam, kupiga ramli.
Wa tastasqimu.
Azalam ni moja katika aina ya ramli, lakini ramli hii kwa sasa hivi ni kama ile ramli ya karata tatu au gudugudu. Zamani Waarabu walikuwa wakitaka kusafiri, au Waislamu wale watu ambao ni makafiri wakitaka kusafiri, hasafiri mpaka kwanza kwa kisisi wasema aulelee, je, safari uko nendako ni nzuri au ni mbaya?
Nzuri au
Sasa wanaweka vijijiwe au viraba vitatu kama vile mnavyocheza ile katatoya, weka hapo gudugudu gudugudu, tunaita gudugudu ile kwa sababu vinalia vinalia.
Katatoa.
Sasa mle kunaandikwa maneno matatu kwenye kile kimoja, ifal, la tafal, ghufl.
Naam. Basi hiyo tuchukue mapumziko kidogo afu tutarudi.
Naam.
Ndugu yangu mtazamaji, nadhani kuna maneno mazito sana ya ramli hiyo ya zamani ambayo inawezekana ikatupa picha ya kuwaona watu waliopita walikuwa vipi. Tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi tukiwa na mulahadha mzuri huo. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Jada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ilikuwa ni mara yako ya mwanzo ndio unafungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kikiwa na idadi ya mashekhe ambao wamebobea katika elimu ya sheria, Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr. Na kabla kwenda mapumziko, tulikuwa na ramli ya zamani ambayo shekhe ilikuwa kitambaa, lakini tukaenda mapumziko na sasa hivi shekhe tumerudi tena. Kuna if'al la taf'al, kuna
Ni aina za ramli. Tena hii ni ramli ndogo sana kuliko hizi ramli zilizopo za lauhul hayati na lauhul mamati.
naam Mm.
Unaona kwamba kumbe kuna hata watoto wadogo tulikuwa twafundishwa. Mimi leo nataka kwenye swali hili nijibu, je, ni sahihi wafanya hivi? Sasa ukipiga hapa maanake tiki, ukikosa maanake sio tiki. Hii pia ni salamu.
Katika ramli hiyo.
Katika aina ya ramli hizi ni kwamba hiki Allah kidogo tambihu al-adna lidalala ala al-ala, kwamba ni haramu zaidi, kwamba hiki cha chini ni kidogo, kwamba wa antastaksim bil azlam, kwamba wewe wataka kutoka mpaka kwanza ufanye kile kijigudugudu pa uangalie. Sasa kile kijialama kiraba kikitoka ile sehemu ulioandika, na ulioandika ni wewe, ifal la tafal na ghuflu.
Au la
Ikitoka ifal, maanake hii safari ni nzuri, hii nasudi watu wasafiri. La tafal, safari leo ni mbaya. Ukitoka ghuflu maanake haieleweki. Sasa una hengi uende usende, wakati yote
Unarudia tena. Ulikuwa unarudia tena.
unarudia tena Wakati kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ikikujia shaka kuwa wewe uende au usafiri, usiache kwenda, uombe dua, Allahumma la khaira illa khairuka wala taira illa tairuka wala ilaha ghairuka.
Mpaka itoke la khairu.
Ha?
naam.
Sasa ni kwamba wewe umeingiwa na ushetani fulani kwamba sijui kuna nozi kuna nini. Wewe tawakkala ala Allah wakafa billahi wakila.
Na hiyo shekhe, naona imeenea sana katika mambo ya ndoa. Mtu haoi isipokuwa mpaka apige ramli.
Sio hivyo. Ndoa siku zote kwenye kipengele hiki yabidi nieleze, ndoa siku zote wanaoozesha, anayeoa ni jua na anayeolewa ni Venus.
Naam.
Venus maanake ni sayari moja inaitwa Zuhura au wenyewe waita Zuhura. Sasa wana kitabu chao chaitwa Abu Mashar al-Falaki, wanachokitegemea kwamba yule Zuhura yule ni mwanamke na Shamsi ana sifa ya simba, ni mwanamme. Sasa
Na kweli kwenye kile kitabu wamechora mpaka hiyo picha ya simba kweli.
kweli na alafu kwenye nani Zuhura amechora mwanamke.
Naam.
Sasa kila siku, yani ndoa sio kwamba ni siku ya Ijumaa na Jumapili, kila siku kuna saa ya kuoa. Sasa hii ni katika kuabudu nyota. La tasjudu lishamsi wala lilqamari
Wala liqamar wasjudu lillah.
Masudu lillahi alladhi khalaqahunna.
wasi lillahi alladhi khalaqahunna.
Naam.
Msinyenyekee. Sujudi hapa ni nyenyekea kujua, kwa sababu wewe ikiwa ni wakati wa jua, siku ya Jumapili saa 12 ni shamsi, mshasikia saa ya kwanza shamsi, na shamsi amuoa Zuhura. Sasa kwambia shamsi Zuhura, qamar Zuhal, Mushtara Mirikh. Ushaona siku ya Ijumaa, umeshasikia bwana, anaingia saa 6 ni shamsi, saa 7 kamili umalize Ijumaa, ina maana Zuhura aolewa. Sasa watu waweza wakataka kupiga shekh, watuchelewesha, watuchelewesha sisi time.
Waharibu masaa ya watu.
Sasa kwani wewe ilo jua, maanake shamsi ni lugha ya Kiarabu, Kiingereza inaitwa sun, ni jua. Kwani vile ukioa ilo jua lina habari na wewe Huyo Zuhura wamuoa una habari na wewe?
Halina habari. Halina habari.
Siku ya Alhamisi waozeshana saa 3, siku ya Jumapili saa 12, siku ya Ijumaa saa 7, sijui siku ya Jumatano saa 6.
Sio mchezo.
Siku kama hizi za leo hizi Za siku za Mercury. Mercury ndio sayari inaitwa Utarid, iko karibu sana na jua. Utarid, Qamar, Zuhala, Mushtari.
Utarid.
Yani hizi ni kawakibu saba ambao watu wa Iraki, Babylon, walikuwa wakiziabudu, na Allah akakataa jambo hili, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, na wameziwekea alama za ramli. Kuna ramli ambayo inatumika na abajad, abjad, hawaz, huti, kalman. Kuna namba, zile namba za ramli. Ya Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema siku moja, wa minan nasi man yastamil abajad, miongoni mwa watu kuna wanaotumia zile abajad. Faman iktabasa shubatan minan nujumi faqad iktabasa shubatan minashirki zada mazad, atakayetumia sehemu ya nyota akajifanya anafanya mambo yake kwa kutumia kwamba shekhe, wewe una nyota yako Merikhi kali na moto, wewe nyota yako ya Simba wewe ya jua, huyu faqad iktabasa shubatan minashirki, amechukua sehemu ya shirki.
Shuba min ashirki. Naam.
Na hivi katika vilivyoharamishwa, wa antastaksimu bil azlam dhalikum fisq.
Mashallah, mashallah. Bil azlam. Dhalikum fisq.
Hebu angalia, Allah asema dini ya Allah imeharamisha haya. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa wale waliokufuru ambao wameyatumia haya na hii dini, kwa sababu dini yenu inaharamisha haya, wao wanahalalisha.
Kafaru min dinikum.
Kitimoto wanakula, ramli wanapiga, nyama mfu wanakula, aliyonyongwa anakula, hawajali. Na kuna watu wengine manjiani hawajali, wanauza vibudu wakao nini watu wakawauzia watu. Kwa hiyo watahadhari sana, sheria ya Kiislamu imekataza haya. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum, msiwaogope, wakhshawni, niogopeni mimi.
Kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni.
Thumma
Alyawma akmaltu lakum.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu.
akmaltu lakum dinakum, yani kwa haya dini ya Allah ndio imetimia.
Ngoja hii tumalizie na Sheikh Ali pale.
Naam.
Hichi kipande hichi Sheikh Ali, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Ali wakati mwingine unaweza kutafuta munasaba, kuna munasaba mkubwa sana. Sheikh, nimefurahi pale tulipotoka kwenye aya ya pili tukaingia kwenye aya ya tatu ukatupa munasaba. Na munasaba umekuja pale mwanzo mwanzo wa aya aliposema illa ma yutla alaykum, alafu tunasubiria wa hadha ma yutla alaykum wa hurrimat alaykum.
Wa hadha ma yutla alaykum. Naam,
Kwa hiyo wakati mwingine munasaba unafungua baadhi ya aya zilizopita kutoa picha nzuri sana.
hasa kwa sasa. Sasa vipi hizi aya Sheikh, si twazungumzia wataawanu ala albirri wattaqwa, twazungumza hija, halafu tuambiwa tumeharamishiwa.
Asante sana. Wattaqwa. Alafu
Nini uhusiano?
imetoka toka wapi? Ahsan.
Hebu tuweke sawa, maanake watu wanakuuliza alafu anayeuliza uhusiano,
Wallahi takriban sehemu moja muhimu sana.
Moja
Alyawma akmaltu lakum dinakum.
kabla ya hapo Sheikh,
Ahsante.
unajua kuna vitu muhimu sana vilivyotajwa hapa na Sheikh amevizungumzia kwa uzito sana. Mwenyezi Mungu anapokiharamisha jambo au kitu chochote anachokiharamisha Allah kina madhara. Leo hii hivi vilivyotajwa hapa, hurimat alaykum ad-damu al-maitatu wad-damu wa lahmul khinzir, na hao wote waliotajwa, dunia imedharau haya mambo. Walipodharau haya mambo, matokeo yake leo hii tunalia na magonjwa mbalimbali. Sheikh amezungumza watu wanagandisha damu, wanakula na vitunguu na nini na nini. Lakini kuna watu wanafyonza kabisa, mnyama anamtoboa tu namna hii, alafu akakaa anakunywa ile damu moja kwa moja kama maziwa
Kama maziwa vile.
bali anania kwamba akifyonza ile damu ndo ametoa maradhi yako wewe.
kabisa.
Kuku hamchinji kwa kisu, hamchinja kwa meno.
Lakini
Amekuja mganga wa leo aliyekuja kiboko, yule kuku kamkanyaga na meno, akanywea damu.
wengine subhanallah, subhanallah.
Ya subhanallah,
Sasa kitu ambacho nataka tuzungumze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhillu lahumu at-tayyibati wa yuharrimu alayhim, kila kizuri Mwenyezi Mungu anatuhalalishia na kila kile kibaya anatuharamishia.
alkhabaith.
Haya matatizo tunayoyapata duniani hii leo, magonjwa mbalimbali, ni kutofata vile alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii nguruwe kisayansi na kidaktari imethibitika Madhara yaliyomo ndani yake.
Tena hayo ni baadhi ambayo wameyajua wao, kuna ya zaidi ya hapo, sababu mwanadamu elimu yake wa mautitu min alilmi illa qalila, walio uchache tu ambao wameweza kutambua kuna madhara makubwa zaidi ambayo hawajayatambua.
Kabisa kabisa.
Naam Sheikh.
Pia anayekula nguruwe huwa anapata athari ya tabia ya nguruwe, kwa sababu nguruwe ni katika mnyama mshenzi sana.
Zaidi hapo.
Kwa hiyo wengi wanaokula nguruwe na ule ushenzi wa nguruwe pia wawachukua nao.
Tena katika baadhi ya Sheikh, nao nimeanza kunirudisha huko, nimeambiwa katika baadhi ya tabia za nguruwe, labda nitaje mbili ambazo za ajabu. Moja wapo, yani akikidhi haja anaweza pia kile kile akala.
No.
Lakini kingine sema ni mnyama wa kipekee ambaye anaweza akamwingilia mwanamume mwenzake. Yani amekaa tu ajisikia sikia, hatafuti mke, hatafuta yoyote tu. Pia hana ghera kama wanyama wengine. Kwa hiyo ni kiumbe
Kwa hiyo yawezekana watu wanafyonza hizi tabia kwa kula nyama zao,
ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu ametuambia ukiwa unawachunga tu unaathirika, je, ukiwa unakula?
ni jambo kubwa zaidi.
Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwasakina walwakari li ashabi alghanam walkibr walkhuyala li ashabi alibli, kwamba utulivu na unyenyekevu ni wale wachunga chunga mbuzi, kondoo, lakini ule
Kibri.
kibri na kujiona kwa wale ambao wanaochunga ngamia, farasi, yule anapotembea unaweza ukaiga.
Vile anavyotembea nayo.
Kwa hiyo takriban
Sio hivyo, mitume mingi imepewa utume, basi hawakuwa kwamba wanachunga ngamia au wanyama wakubwa, walikuwa wakichunga mbuzi na kondoo,
Ni ngana mbuzi.
mbuzi na kondoo hasa
kwa sababu kuna wakari na huruma. Mtu hatampiga mbuzi hivyo, hatampiga kondoo hivyo, hata kuwa na kiburi cha kumuiga kondoo au mbuzi.
kweli kweli. Hata hivyo pia huruma za kuwatafutia majani wanyama, mbuzi ni wanyama wadogo sana, mpaka saa nyingine utafutie majani juu waangushie.
Ni kweli.
Ala kulli hali, kwa mengi haya kuna aya hapa na wakati umetupa mkono, ni kauli ya Mwenyezi Mungu inamalizia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina.
Wa atmamtu alaykum ni'mati.
Pamoja kwamba wakati umetukimbia na ni kipengele muhimu sana cha kuweza kukikamilisha, na sidhani kama inawezekana tukakamilisha. Ala kulli hal, nafikiri tutakikamilisha katika kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Ndugu yangu mtazamaji, kwa mengi ambayo biidhnillah tunaweza kuyapata, tumefikia tamati wa kipindi chetu biidhnillahi taala. Tutakuja kukutana kwenye kipindi kitakachofuata. Wajazakumullahu khairan, warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Utumbo wa chakula hauna chochote.
Kashikwa na msare. Yaani msare ni ile njaa ambayo mtu atakuzimia, hawezi atetemeka. Ghaira mutajani fil ithmi, lakini si afanya vile kwa sababu ndiye kazi yake kula kitimoto.
Anapenda hivyo. Ahsan, ahsan.
Kama ilikuwa toke hapo ala kitimoto taa kila pale apata madhambi hivyo.
Je, kwa hiyo
Au kazi yake nkula nyama mfu, au kula sijui ambaye limetajwa jina jengine kwenye kuchinja, au haikuchinjwa kwa ajili ya Allah. Sasa iwe fi makhmasatin ghaira mutajani fil ithmi,
ghaira mutajani fil ithm, maana sio tabia yake na wala sio kwamba anakusudia kufanya vile madhambi.
ya kuzama kwenye madhambi yale.
Allah akamalizia katika hii aya, fa inna Allah ghafurur rahim.
Fa inna Allaha ghafurur rahim.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.